Academy ambaye alikuwa anaitwa Zuhura Rama ameweza kusafirishwa, yani mwili wake umeweza kusafirishwa kutoka Nairobi mpaka yani in short ameenda kuzikwa. So ni tuko walikuwa wamepost wanasema, "The body of Zuhura Rama, one of the 16 victims of Utumishi Girls Academy fire, leaves Naivasha Sub-County Hospital mortuary ahead of interment in Kwale County later today in accordance with Islamic burial tradition." Ndio haka ni TV47 wamepost, ndio huyu wake anaenda kuzikwa, mwenye aliweza kutuacha akiwa pale inaitwa aje Utumishi Girls. We, hebu allow me to read some comments for you. Tuone Wakenya vile wana reactia hii post. Kama huyu anasema, "Very sad indeed. Poleni sana, Allah awape subra katika wakati huu mgumu. Poleni sana familia, Mungu hawe nanyi wakati huu mgumu wa majonzi. May Almighty God give strength and comfort unto the family in these difficult moments of sorrow. Pole kwa familia kwa ujumla na wa Kwale mzima. For the first time nilipoona jina yake kwa hiyo list ya 16 dead, nikajua huyu ni wetu wa pwani tumepoteza. Kumbe ni wa kaunti yangu haswa. Poleni walezi." Inauma sana, yaani huyu mtoto juzi tu alikuwa likizo nyumbani, sahii anarudi akiwa mfu. Wahusika, may they lack peace in their lives. Hii ni uchungu sana. Allah awape subra familia. So tuseme there will be no joint service for Kaongo to address and give more sweeping promises. May Almighty comfort our loved ones. The heaviest body to carry. Rest easy. My condolences to the family and friends. Rest in peace. So sad, Aki. May God comfort the family. Very painful. My condolences to the family and may her soul rest in peace. Oye, may Allah comfort the family. Allah awape subra haki. Poleni sana familia. Makiwa kwa familia ya mwenda zake. Inauma sana, Mungu atuondolee adhabu ya kaburi mbele yake nyuma yetu. Amin. Oh my gosh. So guys, huyu alikuwa Muislamu na wameanza kuzikwa. Neno moja usiruke bila kuambia familia neno moja, guys.